254, we are still discussing everything in the world of sports. Maxwell Wasike there speaking to Patrick Matasi, the current goalkeeper of the year here in Kenya. But right now it's time we shift our focus and discuss extensively on the SOYA Awards that happened here in the country. And we are lucky to have the Harambee Starlets, former Harambee Starlets International, Rosemary Kapondi, who was declared the community hero. This after she started the Dandora Dumpsite Rehabilitation Group, which has started an academy serving street kids in Dandora, Mukuru slums and dump sites. Rosemary, karibu sana Touchline.
Yeah. Asante.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa.
And also joining us is the evergreen journalist, sports journalist Daniel Wahome from the KBC English Service Radio. And we are still on with Maxwell Wasike. Sasa Rosemary, vipi bwana?
Poa.
Hii trophy yako umefurahia vipi? Watu wanasemaje huko mtaani?
Wamefurahia lakini
Mic.
vile nilinemiwa kwa hii award niliona ni kama movie, ni kama drama, ni kama video.
Huku expect ama?
Siku expect. Yeah, siku expect, ilikuwa ni kama mjiza tu kwangu. Mpaka kwanza nilikuwa nimezubaa kwanza kabla niende kwa podium. Yeah.
But sasa imefika nyumbani.
Nimefika nyumbani, watoto wamesherekea, hata wamepiga nayo picha huko kwetu.
Yeah.
Yeah, kila mtu amepiga nayo picha hii trophy.
Sasa hebu tuambie, Dandora Rehabilitation Group kazi yake ni gani?
Yeah. Yeah.
Ulianzaje hadi sasa hivi mmefika hapa?
Okay, nilianza na kutembea kwa street kusakanya watoto. Juu ambition yangu ilikuwa niko na academy, but nilikuwa na target wale wako kwa street. Juu first of all mimi nimelelewa kwa ghetto, nimelelewa na kwa shida, sina wazazi wote, mimi niko hivi kama Rosemary. Sasa ile life nilipitia kwa ghetto ndo nika come up na hii idea. Vile nilikuwa nacheza hiyo Harambee Starlets, kupata kitu kidogo from my pocket, natembelea hao watoto huko kwa street na wabaya maziwa na mkate, naweka pamoja na ball moja yenye nimetafuta, wanacheza wanajienjoy. Sasa kurehabilitate ilitoka tu through dumpsite na hiyo sports yangu. Yeah.
Wow, Wahome.
Daniel Wahome, over to you. Of course, you've been actively in sports journalism and such kind of initiatives. Do you think heading to the future they should be rewarded? And Rosemary Kapondi, according to you, she deserved the trophy?
No, I mean, yeah, she's done it. She's not saying everything. Of the people I know who've been to a Women's World Cup are people from the Dandora Rehabilitation Center. That was in 2011. I know they were there for 2 weeks. Ilikuwa ni wiki mbili, yeah?
Yeah.
Ilikuwa ni wiki mbili. So there was a group from Kenya, Marsabit, Nairobi, Dandora, Kibra, wakashikana wote, wote walikuwa wasichana, wakaenda kule Ujerumani, wakakaa kule 2 weeks, wakapata mafunzo. So kuna kazi ambayo wamekuwa wakifanya. And you also have to look at this. Look at the people who've been awarded all throughout the years. It's people who've been working in odd areas. It's not the people you can see openly.
Yes.
So when you go and award these people who are the community heroes, it's people who are doing things huko chini tu, huko chini tu. Ilianza kitambo when SOYA started. The first winners, community heroes, ilikuwa ni Mathare, Maisa.
Yes.
So that's where it started going on. Unakuta watu wako kwa volleyball, kuna watu wako tennis, kuna watu wako football, unakuta kuna watu wako athletics. All these little things that they've been doing and changing the lives of the people all over the country. That is what a community hero is. And remember, these journalists go and pick out and find out so much about you, even without you knowing. So we might be discussing 3 or 4 people. They don't know they're being, I mean, they don't know they're being discussed in that panel. But at the end of the day, you just get a call. By the way, you are being invited for the SOYA Awards. Come and see, meet with the sporting fraternity. But no one is exactly telling you what's happening. So that's how it's done. So Rosemary akisema alizubaa, akisema yeye alikuwa anafikiria speaker zimeharibika ama kina ni ukweli, it happens.
Ni ukweli. Yeah.
Rosemary, so prior the event at KICC on Wednesday, ulikuwa umejua uko shortlisted?
Sikuwa nimejua.
So venye anasema Wahome ni ukweli kumbe.
Nilijua tu mimi yeah, anasema ukweli juu ni vile niliitwa nimenominatiwa. Mimi nilienda tu kama raia kawaida.
Umepiga tu dress yako lakini
Nipiga tu dress yangu na kumingle na watu na kukunywa tu hizo madrinks zao na kutulia pole pole kungoja nini baraka ya Mungu ifanyike.
Yeah.
Juu kuna time niliambia nini Vice President DP huyo wa Federation, nikienda kuchukua hiyo kadi nimealikwa, Doris Petra.
Doris Petra.
Nikialikwa nikamwambia pia mimi niko kwa SOYA Award. Akaniuliza nani alikuvotia? Mimi nikasema tu mimi ni Mungu ndiye alivote.
Juu mimi sijui mwenye wenye walinivotia nikafika hapo. Na nafikiri ni ile kazi mufanya kwa mashinani, kumbe nafuatiliwanga polepole na sijui.
So kwa hii kazi yako huko D, umesaidia watoto wangapi na uko linked na shule zipi huko mtaani zenye unasaidia watoi?
Yeah. Okay, so far so good. Niko na wale watoto wanasoma na jina yangu, watoto 35. 21 wako high school, au wengine wako primary, na bado tunawapeleka, tunawatoa tukiwapeleka. Sasa wanazidi wakiongezeka. Yeah, na link na shule tatu. Ronald Ngala Primary, Wangu Primary na Baptist Agape. Wangu Primary imeshikana na Dumpsite. Yeah.
Na
Na hii initiative yako imekuwa supported na corporate ama kuna mtu willing amekuja on board kusaidia financially, kwa sababu najua ni ngumu pia kipesa?
Hapana, nilipata tu friend anafanya na UN United Nation Sports and Development, anaitwa Mr. Willy Lemked. Na huyu friend,
Huyo nani, president wa chairman wa Werder Bremen.
yeah. Sasa huyu friend hakunipata hivi rahisi. Nilimake trip Homeless World Cup. Nilikuwa nacheza street football juu nilikuwa nafanya kazi pia kwa dumpsite ya kuuza za plastic, hizo majuala. Sasa a good Samaritan from Huruma anaitwa Mohamed Ahmed ndiye alikuja akani approach, nikaingia kwa hiyo shughuli yao ya Street Homeless World Cup. Nika make trip kwa hao wanaume, ilikuwa ni selection ya watu 100, tukakatwa ni vijana na wasichana, tukakatwa tukabaki 35. Kubaki 35 nikang'ang'ana nikabaki kwa 16, na walikuwa wanataka watu 8 peke yake. Nikang'ang'ana nao wanaume nikabaki kwa watu 8. Mimi ndo nilikuwa msichana wa kwanza hii Kenya ku make trip kwa wanaume.
Wow.
Juu ni watu 8 street football. Nika make trip Australia. Kutoka Australia ndo nikakuja hapa Kenya, kurudi back after kucheza hiyo trophy. Na huko pia nilipewa nini chance nikacheza, nikashika huu player wa Brazil, nikashika penalty yake. Juu mimi ni goalkeeper. Huu player nimesahau jina yake, ni wa Brazil. Sasa kutoka Australia ndo nikakutana na Mr. Willy Lemked. Mohamed, wao wageni walikuwa wanaenda Huruma na Mohamed anajua kazi nafanya kwa dumpsite. Akaniletea wageni. Juu mimi ukiniletea wageni napokea. Siwezi kosa kupokea. Na wakakuja na Dr. Umo Obama. Dr. Umo Obama na German Embassy na huyu Mr. Willy Lemked. Niliwatembeza kwa ile kazi nafanya Mukuru dumpsite. Walisikia kulia pale nimetoka, pale kazi nafanya na wale watu inawashughulikia, walisikia kulia. Hapo ndio sasa baraka yangu ilianza kukuja. Juu huyu sikuwa na ile nini, mtu semanga unakuanga na sponsor imesimama. Ilikuwa ni just a friend akaniambia anaenda kunifanyia fundraising, kuna Red Cross German ndio walianza kutufund. Wakatufund uniform ya watoto juu waliniuliza hao watoto wako si unaweza warudisha shule, nikamwambia ndio. Wakatufund uniform ya watoto, books, viatu. Alafu vile naweza nikaongea hatuna center but naweza ongea na mashule tutengeneze library so that wale watoto wapate access ya vitabu. Juu unaweza kodesha mahali pengine niweke library waizi waibe. Sasa nika network na hizi shule tatu nikatengeneza library. Sasa kila shule nimewawekea vitabu. Although haiko enough juu siwezi afford yote.
Yeah.
Yeah, but yenye iko wana access vizuri na after shule, during the nini siku za shule siwatrainishi. Natrainisha Saturday na Sunday. Wakifunga shule sasa ndio activity inaendelea kama kawaida. Juu sitaki wakuwe idle. Juu wakikuwa idle unajua wanaingilia kwa bad activity. Na unaona wale watoto niliwatoa huko ndani. Unajua wanaweza ingilia sasa huko kwa wajuaji zaidi. Sasa mi mostly naweka na keep busy na football na ile beat making, zile maushanga za kaza Kenya hizo wanajua kutengeneza. So mimi na Kenya naweza sema kwa wale watu wananiona leo pia bado. Hao watu hiyo wanani exchange program. Vile maisha upeleka timu zao Norway Cup, kuna ile Gothia Cup, kuna ile ya Sweden. Kama pia sisi tunaweza pewa chance tupelekea hao watoto street.
Kuna ile Akakoro huenda Barcelona.
Ile hiyo ya Kakoro. Kama pia sisi tunaweza pewa chance wale watoto wa dumpsite Waende wa exchange program kama hao wengine. At least tunaweza toa hata minister hapo, ama wengine wanaweza kawa kama mimi, tunaweza toa Oliech hapo. Yaani wapewe pia chance kama hao wengine. Yeah.
Wahome, from a journalistic angle, it seems, foreign entities have been actively involved in funding activities, especially in marginalized areas and slum regions. What do you assess of the same and going forward, and probably Kenya and also starting to recognize their own, because her dream is coming to fruition because of foreign involvement?
Well, the whole thing is, it's a concept that is known as Sport for Development, and it works a lot in East Africa. They're about, I know, for example, there's a football network which has about 18 institutions, but the funding comes from different people. And if you are to look at it, the countries that actually support are the Nordic countries. You find Norway, you'll find Sweden, you'll find the Netherlands. For the Germans, I think, bado unafanya kazi na Jacobs Foundation.
Yeah.
Jacobs Foundation. Ile ya, ama bado ile ya Willy Lemke.
Yes, just ni friend tu ametupatia marafiki, lakini hatuko na the main sponsor.
Aha.
Yeah.
Okay.
And then also the United Nations Environment Program have that sports program that falls under it. So that is how the funding for most of these community organizations happens. And it's linked not, I mean, they use sport and around several things. One, for child protection. Number two, to develop the talent, and three, other skills. And if you look at the training around them, it's one, communication. You'll find a lot of people around the communication, the arts, film production, music production, and those things. So that's where it goes down. And then there is also the environmental cleanup, like what she does at Dandora. Unajua unaacha kila mtaa iko safi. Hata hivyo ndivyo Maisa ilianza.
Yes.
Maisa ilianza na ku clean up hizo area around ile ground iko pale Huruma, hiyo place hiyo hapo depot, kila place hizo, hiyo place yote before ikuwe kubwa. So that is what happens.
Yeah.
But locally, there has not been that attachment that is direct. It's very few institutions ambao utakuta, lakini wakiingia utakuta pengine wanaanzisha timu yao ya ball, unajua kaa kulikula na course pekee ama vitu kama hizo. So unakuta they are not going directly to the community kwa sababu hiyo they must be associated with a brand.
Yeah.
Na pia watu wengi hawataki kufilatiwa na deal na NGO, nauliza okay, NGO mnafanya nini hivi na hivi na haija, there must be a direct link to that.
Yes.
So hiyo ndio challenge iko kwa Sport for Development at the moment. Na imekuwa ikievolve. Ilianza na story ya HIV AIDS, environment, kidogo kidogo malaria, lakini mnaambiwa kwani hiyo ndio tu kitu ambayo inasumbua tu hapa. Na mkipata mtoto wa 8 years ambaye hana HIV AIDS ama hana shida ya malaria na hizo.
Na slums, drugs is a major problem than actually HIV and AIDS and all that.
Yeah, so it's those things, vitu kama hizo, kutoa watoto kwa crime, kuhakikisha watoto wanaenda shule. That is at the end of the day, huyu mtoto akitoka pale atatoka akiwa better person and not just a sports person. Hiyo ndio swali inafaa kuulizwa, na vile anaweza sasa akishatoka kwa hiyo community anaweza isaidiaje ndio improve.
Yeah. Rosemary, tukimalizia, federation uko na link na wao ama plan yako na federation na watoi wako wa Dandora Rehab ni plan yako ni gani?
Yeah. Yeah. Okay. Although siko plan na federation, but this year nilicome up na idea ile juu walitengeneza ile under 13, under 13, na kuna hizo leagues za under 13.
Yeah.
Nilicome up na idea na wale wenzangu tuna work nayo kwa ground to register hao watoi kwa hiyo federation ya hiyo league yao ya under 13 na 15, tuone vile wataperform. Maybe mmoja wao wanaweza faulu kuingia kwa hiyo category. Yeah. Juu apart from football pia watoto tunawafanyanga counseling.
Yeah.
Tuna ile counseling tunawafanyia kwa tunawaweka kwa room tunawaongelesha. Si football ati peke yake. Juu kuna football, kuna wenye wamekuwa talented wana rap kwa hiyo organization yangu. Si ball peke yake.
Yeah.
Juu unaweza pata mtoto ako nini kwa ball, ako mzuri kwa ball, utampeleka wapi?
Yeah.
Sasa tuna vipawa mingi kwa hiyo shughuli. Si ball peke yake. Kuna
As we speak right now, wewe ni kit manager wa Starlets, ndio?
Yeah.
Labda tukiongelea tu football kwa sababu it's your area of specialization.
Yeah.
Wewe unaona hizi local federations and local sporting authorities zime reward the former icons kama wewe? Tumeona FKF kuna na Musa Otieno kwa Stars technical bench, wewe pia.
Mi first time, kusema tu kweli, ni first time yangu kurewardiwa tangu nicheze ni Serve the Nation. Hii ndio award yangu ya kwanza. Si, hakuna ile federation imeniita ati hii ni vile wewe ni legend player tumekuwa reward. It was my first time kupata hii trophy, ambapo naona ni Mungu alinikumbuka.
Yenyewe nimeserve country miaka mingi, juu hata kama ni ku hang boot ni 2014. Na hiyo si ku hang boot, ile walinigei tu promotion, ile tu kuniweka official. Juu naona vile nimecheza ball miaka mingi, sasa niachie, give the youth chance. Hiyo ni kama wanamaanisha hivyo, wakaniweka hizo official hizo trip.
So ulifanya reluctant, ulikuwa ready kuendelea kucheza?
Si mimi nilikuwa bado nikikuwa mimi ni official na train na wale bado nawapiga compare. Kuna time David Ouma tulienda Botswana, ampata goalkeeper wake wanafanya wa perform vizuri, wanafanya ujinga.
Yeah.
Nikarudishwa kutrainishwa na huko nje.
Yeah.
Huko Botswana nilianza kutrainishwa, nikirudi huku aone plan B niweke wale juu wako ready kuperform.
Fitness yako.
Yeah.
Sasa vile niliwapea changamoto, nimerudishwa na dive kama hao, waka pull up your socks.
Na watu hawajui ulichezanga professional Congo.
Yeah.
Football ya mademu huko iko aje compared na yetu hapa?
Iko juu juu unapata ule mdosi ni mjanja, amechukua watu wa Rwanda, wa Kongo kidogo, Burundi, Uganda ni wengi. Sasa mimi ndo nilikuwa wa Kenya peke yangu. Niliitwa na ma friends, si vile unajua ku network. Sasa friend wangu wa Uganda ndiye alinichorea huko. Hata wakujua federation ikujua ni mimi niko huko. Walikuwa wanaonanga Mara missing, ni nickname yangu ni Maradona. Missing on and off. Huyu anaendaga wapi na narudi. Mimi nachapa shughuli zangu huko nje.
Unacheza chini. Leo huonekani, kesho.
Chini ya maji.
Okay.
Na time za zile season yetu ya ball Kenya iko huko, labda iko chini, narudi tena kuchezea country. Oh.
Overall mpira ya madem Kenya iko aje? Tujaona Women's League ikiwa active.
Tangu Nick Mwendwa achukue skani Doris Petra, yenyewe wamefanya kazi, siwezi weka lawama. Juu napata kitambo tulikuwa tuna share nguo na men. Mimi hata kuna time nilikuwa kwa ile nini ya federation ile ingine. Tuko qualifier ya Cup of Nation, lakini napewa nguo ya Arnold inanuka jasho bana. Jasho yani. Alafu short yangu ile nilipewa vizuri kutoka Australia, ile ya Homeless World Cup ya Adidas, juu tunaenda tunapeleka, si watu peleka uniform pre-match.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Sasa wananiambia nitoe hizo line ya Adidas juu tutastakiwa.
Oh, yeah.
Juu hii hakuna uniform. Sasa short yangu nitoe, short yangu kali nitoe line ya Adidas, nikasema siwezi toa. Nikaletwa sijui short ya ndani ndio iko ya goalkeeper ipelekwe pre-match. Yenyewe ilikuwa ni aibu.
Hiyo ilikuwa tenye ya Uncle Sam. Ya Sam Nyamweya.
Siwezi taja juu pia alikuwa ameni hiyo kumulika mtu si mzuri. Sasa ikakuwa yani hiyo 2014 tulikuwa na hardship, tulikuwa tunajaribu kupenya penya, lakini nyakati enzi yetu hatukuwekwa vizuri. Lakini saa hii hata mimi natamani kurudi kwa player.
Saa hii kuna mabadiliko.
Juu player anaandikiwa paka jezi namba yake. Anapewa paka hii bag, hiyo bag imeandikwa jina yangu official.
Yes.
Tunapewa kits zetu, yani huwezi laumu Doris Petra na Nick Mwendwa.
Nick Mwendwa. Alafu allowance iko sawa.
Wanajaribu. Wanajaribu hata kama ni kidogo kidogo wanajaribu. Siwezi sema iko sawa, iko average, lakini kidogo kidogo tunapata, hakuna kunungunika. Tukiwa safi.
Wahome, as we wind up, your general assessment about Sports Personality of the Year Awards. You've been actively involved, though you are not on the panel, but the winners overall, justification of their victory?
Yes. There's something we've got to accept in this country. When it comes to awarding winners in sport, let us stop using emotion, let us start using numbers. Plain and simple. I will give an example, and also overall performance. Helen Obiri, Sportswoman of the Year.
Yes.
Indoor series, she won. World Championship, she won.
It was a well-deserved award.
The golden, that one is well-deserved.
Yeah.
Diamond League.
Sportsman of the Year, Conseslus Kipruto.
Yeah.
That man, just for, amongst other things, he saved the face of the country. That steeplechase was gone.
Yes.
When it comes to somebody like Samuel Muchai, look at his exploits. He went to the Paralympics, a lean team, and under a lot of pressure in multiple events, collected the medals.
Yes.
Look at Coach Kombo, Kikechi Kombo. I mean, he got to qualified, barely qualified for the East Africa School Games, but went on to win in Uganda.
Yes.
All Wiyeta girls. Najua kwanza Rosemary Wangana wamulika sana akitafuta wachezaji hapo.
We yet St.
We
John's Kaloleni.
Na St. John's Kaloleni. What wana deserve? Look at who's coming up. So at the end of the day, it's numbers that matter everywhere in the world. And whenever awards are being given, back it up with numbers.
You are a cricket buff, and there was some discussions on the coach of the year that was given to the cricket coach under 19. What are your thoughts on that?
It was for the year 2017. For the year 2018, I mean, he's nowhere.
Yes.
The team has lost.
But for 2017, they did the...
I mean, they qualified for the World Cup.
Yes.
That's a fact. And it was coming from a position where they were not going to do it. They went on to Rwanda, they performed.
Yes.
And so there is a reason as to why the panel selected him as a coach of the year. It's an under-19 team. Kenya has been there for 15 years. Think of Kenya Lionesses. It's another team of the year. They qualified for the Commonwealth Games.
Yes.
They barely missed, but they also produced an MVP.
Yes.
So all those things are there, and the numbers are there to back it up. You can go back to the panel. They always give you. But it's not about how you feel. I know people may ask, yeah, this one, one here. But when it comes to 2018, cricket, they've lost to South Africa, they've lost to West Indies, they've lost to New Zealand. So he's not anywhere in contention.
And they have lost to teams that are predominantly good in that sport.
Yeah, you're losing to superior.
Yeah, under 90.
I mean, where's superior opposition?
Yeah.
I won't lie to the public and say that our cricket is where it was 14 years ago.
Yeah.
I won't lie.
No. Yeah.
Yeah, there's.
Rugby as a sport was not lucky to even produce a single winner in any of the categories on offer.
They did. They did. Muhuri Muchiri School and Kiketi Kombo.
Yeah.
But Athletics Kenya Federation of the Year justified?
Yeah, given the circumstances in which they were operating, but at the end of the day, did the athletes perform well? It was a year the relays went sideways, but the cross-country championships went our way. The World Cross-Country Championships, the Under-18 Championships. Kenya was the second best performing team against Germany. And I'm not referring to the medal table. There's something called a performance index. Germany was the best performing team at the World Under-18 Athletics Championships. Kenya was the second best performing team. Those numbers are there on the IAAF website. You can confirm. So it's not things I'm imagining. When they went to London, there it was. Plus, I mean, at the end of it all, you can see Athletics Kenya did their job, and there are other federations that have come up, and less wrangling.
Rosemary, thanks for coming to the show. Unafanya kazi mzuri huko sana, tutakutafuta tukufanyie package, well packaged. We ni our champ. Lakini before uende, your final words.
Mimi ningeomba tu wale marafiki yangu wananiona saa hii wenye wako mbalimbali, wewe wanisaidie tu na equipment. Naumia bana, mampira hizo mabibs, naumia, siwezi peke yangu. Hii kitu na need support juu ni kitu ya community.
Na hiyo siku kupata chance ya kupatana na DP, ukamwambia, ukamnongonezea hivi ukichukua podium, ukichukua
DP nilimwambia kuna huu mdosi wetu wa federation mmoja anaitwa Christine, alisema ataniofea tu ball 5, but nashukuru juu naomba pia wengine wajitokeze wanisupport na my equipment.
Yeah.
Ndio sasa ninacha talent kwa hiyo dump site vizuri, niingie vizuri, nifikishe angalau sasa niko na under 10, 12 mpaka nini 15, nataka nisongeze mpaka hapo 17, ni grow pole pole mpaka hapo. Juu unajua ni both girls and boys.
Wow.
Sasa equipment ni kidogo. Alafu Kenya naweza si wenzangu wenye wanafanya kazi kwa ground kama mimi, usifanye tunajifanyia, kuwa na vision na ambition. Juu huwezi jua hao watoto ndo wanakupea baraka. The more unadu kitu, usifanye tu watu wakuone. Wewe fanya na roho yako yote, saidia community vile unaweza, vile unaweza. Baraka tu itakuja peke yake kutoka kwa Mungu. Juu mimi leo hii singeweza jua naweza kuja mahali kama hapa, singeweza jua naweza simama kama KICC pale kwa podium. Nilishtuka sana yenyewe.
Yeah.
Yeah, ni kama drama.
drama video.
Alafu naomba more sponsors wakuje kwa timu za wasichana mashinani na hiyo Premier League yetu ya wasichana wa support FKF juu FKF ya saa hii wanafanya kazi. Wa support wasichana, wache kuangalia upande wa wanaume. Hao mademu wetu wana need support sana kwa hizi league.
Wow.
Na hapo hata kwa nini national team. Je, ule jamaa yenyewe anajaribu Nick Mendo na Doris Petra.
Play your part, leave the rest to the God.
Thanks a lot, Rosemary.
That is her parting shot as the overall sports personality of the year, community hero during the just concluded awards at KICC.
Yeah.
So of course, Rosemary Kapondi was featuring on our show. Is the one who we are speaking to. Of course, she's doing an amazing job and she's appealing to all of you who are passionate about sport to come to her rescue and fund her initiative. Of course, Daniel Wahome, also thank you for joining us and give your journalistic angle as far as the awards are concerned. This is the Touchline on Y254 2216 remains to be our SMS line. We're taking a short break. We will be back shortly. Remember the fan favorite segment, the fans on coming